Kichwa cha somo la leo kinasema baraka za Bwana hazipimwi kwa vitu. Baraka za Bwana hazipimwi kwa vitu. Nani ameelewa kichwa cha somo hicho? Ujumbe mkubwa nitafafanua baadaye, lakini wewe tuanze kwa maandiko. Twende katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 12, kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Yenyewe ni somo ambalo limepingana na fahamu za hao waitwao wa Kristo, lakini hatutaacha kusema kweli. Mwanzo 12:3 anasema hivi. Mwanzo 12:3, tutaenda haraka maneno ni mengi. Anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kuna kitu inaitwa baraka za Ibrahimu. Zinafundishwa makanisani. Huko ulokoreni ndo kabisa makao makuu yao, wanapenda sana baraka za Ibrahimu. Lakini tutaona kwamba maisha ya Ibrahimu yalikuwa yamejawa na upungufu mwingi pia. Mungu anawaambia katika watu waliobarikiwa na ikawaingiza katika kumbukumbu za baraka, wa kwanza kabisa alikuwa ni Ibrahimu. Lakini Ibrahimu tutaona anafikisha miaka ya uzee 100, walikuwa wanaishi miaka kama hii tunayoishi. Hiki sio kile kizazi cha kina Adam na wengine au kina Nuhu. Hiki ni kizazi cha Ibrahimu, alishafikisha, alishabaki kuanza kuishi miaka 100, 120, 130 humo na 50. Walikuwa hawaishi miaka mingi, lakini anafikisha miaka 100 hana mtoto hata mmoja. Leo hii mtu akiishi hivyo hana mtoto, hana uzao, hana mji, hana familia, labda akiamua mwenyewe ataonekana hakuna baraka juu za Mungu juu yake. Ndio sababu tunahubiri somo linalosema baraka za Bwana hazipimwi kwa vitu. Mfano wa vitu unavyosema ambavyo sio vipimo vya baraka za Bwana ni zipi. Na tutakuja kuona baraka za Bwana ni nini. Kichwa kingine cha somo hili kingeweza kusema, ongeza kutumia kichwa kingine kinachosema kibali cha Bwana hakipimwi kwa vitu. Baraka au kibali, kwamba Mungu amekukubali, Mungu yuko pamoja nawe, havipimwi kwa kuangalia ni vitu vingapi, ni mji, ni familia ipi, ni watoto wapi, ni mambo yako haya. Sio kipimo cha baraka za Bwana. Sio kipimo cha kibali cha Bwana. Maana pana hili somo kabla nianze kulipanua kidogo. Kwamba una pesa, kwamba una kazi nzuri na elimu, vinaenda pamoja hivyo vitu. Kwamba unabadilisha vyeo, yani unasikia ametoka, si alikuwa waziri wa nini akatoka kawa mkuu wa nini na nini. Vyeo siku ya kufa wakimpangia vyeo vyake, alikuwa si katibu mkuu wa nini, siji nini. Ukakuta vyeo vimefika hata 50 30. Hivyo vyote kwamba hivyo navyo unavyo. Kwamba unapendwa na watu na watu, kuna mtu unakuta ana nyota ya kupendwa na watu. Yaani akigombea tu nafasi anachaguliwa yeye. Watu wanamsema, huwezi kusikia watu wanamsema vibaya. Hapa Tanzania wapo. Chunguza kwenye fahamu zako utawakuta. Wengine ni wanasiasa, wengine ni watu wa dini. Unakuta dini zote zinamkubali. Huyu anapendwa na kila mtu. Na kuhakikisha mtu alikuwa hapendwi na wote ni Yesu. Ni Paulo. Ni Musa alipata washindani wengi. Alikuwa anapambana na maadui kila siku. Kwamba unavyo vyote hivyo, sijui kama mnavisikia. Kwamba una sura nzuri, kuna watu unakuta kabisa sura yake, yani ukiangalia unatamani ukae unamwangalia. Wapo hawapo? Ila pia huwa inazeeka. Wakishazeeka sana huwa inaisha. Kwamba una afya nzuri, unakuta kuna mtu yani usikie amelazwa afanye nini, afya zake iko vizuri. Umri wako unatimia katika afya. Kwamba una ndoa nzuri yenye uzao, yenye haina ugomvi, haina nini. Hivyo navyo ni kipimo, sio kipimo. Kwamba una mtu anafikisha umri mkubwa, unasikia wanagonga leo wanasherehekea miaka 100 si ya nani ya umri ya uzee wa mtu. Usifikiri kwamba ndo Mungu kampenda sana akamfikisha miaka 100 na kitu, hapana. Hivyo vyote sio vigezo. Tutavithibitisha kwa maandiko na kwa ninyi ambao mmekuwa mnakuja kanisani muda mrefu sasa mtakuwa mnaanza kugusagusa mistari inayoweza kujibu hayo maelezo. Mnaijua jua sehemu. Au niko naongea peke yangu? Kwamba una wanasema nasaba, una nasaba kubwa.
Kwa mfano kama Paulo, kwenye Paulo hatumsikii mtoto wa Paulo, hatusikii baba wa Paulo, hatusikii mama wa Paulo, hatujui chochote, tunamjua yeye na Yesu wake tu wawili. Kwamba una nasaba kubwa. Nasaba ni nini? Ni wajomba wa sijui mashangazi, sijui babu wa zamani. Yaani mkao mmejazana mko wengi na watoto sijui wamefika ngapi, sijui 10 sana. Hivyo vyote hivyo sio vipimo vya baraka za Mungu. Mungu anataka vileta kama baraka zake, lakini sio vipimo. Kuna kipimo kingine sahihi. Somo limeeleweka au bado linatia shaka? Lazima nieleweke. Kwa hivyo pekee na mara nyingi hivyo na vingine vingi sio vigezo vya kwamba Mungu yuko radhi na wewe, Mungu amekuwekea kuna kibali cha. It's not the measure of God's favor. Favor ni kama kibali au kukubalika. Tunaanzia pale kwenye Mwanzo 12 habari za Ibrahimu kwamba Ibrahimu ana Ibrahimu tutakuja kumuona Ibrahimu mambo kadhaa kadhaa, maisha yake yaliendaje kadhaa kadhaa, lakini kabla ya kwenda kwa Ibrahimu tuendelee kupanua wigo hii hoja. Tusiende moja kwa moja kwenye mtu mmoja mmoja. Tuone maelezo ya Mungu mbali na maisha ya mtu mmoja mmoja. Hem, tuende katika kitabu cha Mathayo 3:17 nasema hivi. Twende haraka kidogo. Mathayo 3:17 mimi nikifika pale nitaanza kusoma. Mathayo 3:17 Biblia inasema, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Huyu mtu ana kibali cha Mungu, ndio sio? Hicho ndio kibali cha Mungu. Mungu anathibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Hem twende Mathayo 8 tusome 19 na 20. Mathayo 8:19 na 20. Mathayo 8:19. Hizo ni habari za Yesu. Kibali cha Mungu kipo juu yake. Amependezwa naye. 19 na 20 Biblia inasema hivi. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, "Mwalimu, nitakufuata kokote uendako." Yesu akamwambia, "Mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana hata pakulaza kichwa chake." Kibali cha Mungu ni kikubwa juu yake, lakini hana makazi. Kama Yesu Kristo ndo Bwana wako, basi huwezi kuishi tofauti na Bwana wako. Sina maana kwamba utaishi bila makazi, hapana. Nataka kuonyesha kwamba jinsi kibali cha Mungu kiko juu ya Yesu, kukosa nyumba hakikuwa kigezo kwamba hana kibali cha Mungu. Vinginevyo angesema kwamba sasa kibali kimeondoka, hapana. Kibali cha Yesu Kristo cha Mungu Baba kilikuwa juu yake. Nani ananielewa? Tunaelewana? Huo ndio kweli. Kwa hiyo hatuoni leo vipimo vya dunia hii, idadi ya majumba ambayo angekuwa nayo Yesu, na idadi ya wake, sijui wa Muhammad, sijui ana wake wangapi na watoto aliowazaa watoto wengi, ndio kingekuwa kipimo. Lakini Yesu Kristo hakuwa na chochote kile, lakini alikuwa na kibali cha Mungu juu yake. Ili somo lilikuwa linakatisha tamaa? Hapana, ninataka tujenge. Na siku ambapo kuna vitu haviendi vizuri, usifikiri kwamba labda ndio kibali cha Mungu kimeondoka. Sawa. Mathayo twende 27:46. Bado tunaangalia jumla jumla ya mambo haya. Mathayo 27:46 Biblia inasema hivi. Mathayo 27:46. Mathayo 27 ni habari za kuteswa kwa Kristo. Tutaacha kusema hayo pia. 27:46 Biblia inasema, na kama hivi niko sawa. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa nje ungeweza kudhani kwamba Mungu amemwacha. Mungu hakumwacha. Na nitaenda kwa watu wa kawaida, huyu ni Kristo Mungu katika mwili. Watu wana tabia ya kujificha nyuma. Ah, huyo si Mungu tu. Hapana. Usijifiche. Yaani Yesu Kristo alitupa mfano wa kuishi. Na akatoa mfano wa kwenda mbinguni. Lakini watu wakitaka kukataa soma na kwambia hapana, hiyo ilikuwa ni kwa habari za Yesu Kristo. Lakini likiwa ni kwa mambo yanayompendeza anauchukua mfano wa Yesu. Akiona ni kitu ambacho anataka kukipinga anakuambia huyu alikuwa Mungu tofauti. Basi tutaenda kwa mfano ambao sio Mungu pia. Wengi. Lakini tuanze na Yesu Kristo mwenyewe ambao ndo tumeitwa kwa jina lake.
Amina. Sawa, tuendelee tuyajue haya. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wa nje na Yesu Kristo wakati mwingine hata wewe anaweza kukupita ukaona kama Mungu amekuacha. Ninawaambia wakati mwingine naweza nikakaa nikasema kama Mungu labda kibali cha Mungu labda hakiko juu yangu. Baadaye nikirudi kwenye neno lake kama Asafu kwenye Zaburi ya 70 tutafika huko. Nagundua kwamba kibali cha Mungu bado kiko juu yangu. Amina. Tuende katika kitabu cha Luka mlango wa tuko kwenye Mathayo, kwa hiyo ukitafuta Luka ni rahisi sana. Mathayo ni na Luka katikati kuna kitabu kimoja pale cha Marko. Mathayo mlango ule wa 6:26 Biblia inasema hivi. Nimesema Mathayo Luka. Luka 6:26 80 kama nimeeleza tofauti. Luka 6:26 Biblia inasema ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Ukiona leo hii watu wanadhani kwamba ukikubaliwa na watu unakwambia yule mtumishi ndo anakubalika na watu wote, watu wanampenda, watu nini zote na nini sijui nini. Na kanisa la ina sio hali sio watu tu peke yake, hata kanisa. Kuona lina jumuiya ya watu wengi linakubalika, imeenea dunia nzima, kimsingi ni kipimo cha kwamba limekataliwa na Mungu. Chochote kilichotukuka kwa wanadamu, Luka 16:15, kwa Mungu kimedhiriwa, kimeshushwa, kimekataliwa. Kwa Mungu ni machukizo, Biblia inasema. Kwa hiyo inasema ukiona watu wote wanakuunga mkono, wewe waambie pia utakapoanza kumkaribia Mungu, watu wengi watakukataa. Hata kama ni mtoto mdogo. Utajikuta idadi ya marafiki inapungua. Hicho ni kipimo halisi. Anasema ole wenu watu wote wakiwapenda, wakiwasifu, ndivyo walivyofanya kwa manabii wa uongo. Manabii wa uongo na watu ambao ni leo hii wanasiasa ni waongo. Lakini watu wanapenda sana wanasiasa. Na wanasiasa wenyewe wanakubaliana kabisa kwamba siasa ni mchezo mchafu. Na wanakuambia siasa ni mchezo wa uongo. Lakini watu wanaopendwa wa kwanza kabisa ni wanasiasa. Kwa sababu wanaenda katika njia za uongo. Nena kweli uone kama utapata watu watakao kuelewa. Ni mpaka wachache kama ninyi. Na wachache wanaotufuatilia kutoka mbali. Tuko wote. Lazima nikae na wauliza uliza. Okay, ama somo sio mepesa. Lakini sio magumu. By the way, kuna masomo magumu kwenye Biblia huwa siyafundishi. Haya ni marahisi. Ninayo mengine mazito. Ningeambia lakini muda wake bado. Yesu anasema ninayo mengi ya kuambia lakini hamwezi kuyapokea sasa. Kuna mengine ambayo siwezi nikwambia. Siwezi nikahubiria kitabu cha Yeremia kwa sasa. Takimbia wote. Wote kabisa. Sitawahubiria. Hata Isaya yenyewe tunapambana kidogo. Lakini ni neno la Mungu. Na sio kosa kuchelewa kufundisha vitu fulani maana haina tofauti na mtoto anayesoma. Uwezo ukafika mtoto kaanza kumpa hesabu za darasa sasa. Lazima uanze kidogo. Mwingine anasema lazima tunywe maziwa kwanza. Lakini sasa tunaanza kunywa vitu vigumu, kula vitu vigumu. Somo kwamba. Lakini hili somo ni sio somo gumu, hili somo tulio wengi hapa tumepigika. Ukiona umepigika, ukiona mambo yako usifikiri kwamba ndo Mungu kakuacha, hapana. Lakini pia kuna watu wengi walioachwa na Mungu wakajikuta wako kwenye kupigika. Sasa unasema nitajuaje? Utajua iwapo unatembea katika mapenzi ya Mungu. Unasoma maneno ya Mungu, unaingia katika kanisa, unapenda, huna neno la Mungu unalolikataa. Ukiona kuna maneno ya Mungu unayakataa kataa na mambo ya kupingira, usishangae utakuta kimsingi Mungu yuko anakulipiza. Lakini kipimo cha kwamba mtu ana kibali cha Mungu, kipimo ni kiwango cha maneno ya Mungu ambacho kinaingia katika maisha yako, katika ufahamu wako. Ni kipimo kikubwa sana cha kibali cha Mungu. Sio vitu ulivyo navyo, sio sifa ulizo nazo, sio marafiki, sio idadi ya nasaba ulizo nayo, sio vyote hivi. Some kutoka katika kitabu cha Zaburi 73 na Ayubu. Kwa hiyo tunatoka kwenye Agano Jipya tuelekee kwenye Agano la Kale. Zaburi 73 Biblia inasema mstari wa 3 mpaka wa 5 na 12 anasema hivi. Zaburi 73. Zaburi ya 73 nakuomba wewe unapenda kuisoma soma, itakusaidia. Inajenga, inakutia moyo. Ukiwa unapitia kwenye mambo magumu alafu ukawa upati majibu kwamba labda Mungu aniacha, utagundua 73 inakujibu na Ayubu 21 vile. Na Yeremia 12. Anasema hivi.
Mstari ningeweza kusoma Zaburi yote hiyo lakini ngoja tusome sehemu ndogo. Mstari wa 3 anasema hivi. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna. Hao ni watu wema hao? Hapana. Nilipoiona hali ya amani ya wasio haki, amani ya maisha yako, ya kula kwako na shibe yako, ndoa yako, watoto wako, vitu vyote vinavyoenda, hiyo amani ni sio kipimo cha kibali cha Mungu. Hawa ni watu wanaojivuna. Mstari wa 4 anasema hivi. Maana hawana maumivu katika kufa kwao na mwili wao una nguvu. Hao watu wanafikisha mpaka miaka 100. Nasikia leo tunasherehekea mzee wetu amefikisha miaka 100, miaka 110, sina ngapi. Hicho sio kipimo cha kibali cha Mungu. Kina Yohana Mbatizaji alikufa na miaka sasa kama Yohana alifikisha miaka 35. Alikuwa kwenye 34 hivi. Lakini Mungu akitaka kukupa hicho kibali pia anakupa. Kusema kwamba kutokuwa navyo ndio basi kibali cha Mungu, hapana. Vile vile ningeweza kuhubiri kinyume chake kwamba kutokuwa na vitu sio pia kwamba ndio kibali cha Mungu basi kimekuja, hapana. Hiyo nayo ni kinyume lakini chenye maana ile ile. Nani ananielewa? Ninyi ni watu wa neno la Mungu, mnaelewa. Masikio yenu yamesuguliwa. Bwana ameyasugua masikio yangu na moyo wangu. Sasa atakuja kukutana mlango wa 50. Lazima Mungu asugue masikio yako yaweze kusikia sawa sawa. Yasiposikia sawa, Yesu anasema jihadharini jinsi mnavyosikia. Injili inaeleka hii kidogo. Lazima tujawe na maneno ya Mungu. Anaendelea anasema mstari wa 3 na wa 5 anasema hivi, Zaburi ya 73 anasema hivi. Tumishi unaelewa kidogo eh? Yanaenda vizuri. Haya, mstari wa ngapi? Wa 5 anasema hivi. Anasema mstari wa 5 anasema hivi. Katika tabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hawa watu kuna tatizo linawapata hawa watu. Lakini je, kibali cha Mungu kiko juu yao? Hapana. Hapana. Ningeweza kuisoma kwenye Ayubu, ningeweza kuisoma sehemu nyingi nyingine, lakini tuisome sehemu hii. Ili tupate muda wa kuona mifano ya watu walioishi. Okay, Ayubu tuiguse kidogo kwa sababu tuko karibu na Ayubu. Tuko kwenye Zaburi, hatuko mbali na Ayubu. Twende kwenye Ayubu. Sio mbali na pale. Kwa hiyo Ayubu 21 nitasoma mistari mingi kwa mfululizo alafu nitaishia hapo. Ayubu 21 kuanzia mstari wa 7. Nasema hivi, Ayubu 21:7. Nisome mistari mingi kwa mfululizo usikilize kwa umetulia. Ayubu 21 anasema hivi, mstari wa 7 anasema, mbona waovu wanaishi na kuwa wazee, naam, na kuongezeka kuwa na nguvu. Kizazi chao kinathibitika nao machoni pao na wazao wao mbele ya macho yao. Nyumba zao ziko salama pasipo na hofu, wala fimbo ya Mungu haiwapigi. Fahali wao huvyaza wala hapungukiwi na nguvu. Ng'ombe wao mke huzaa asiharibu mimba. Huwatoa kama kundi watoto wao, na watoto wao hucheza, huimba kwa matari na kwa kinubi na kuifurahia sauti ya filimbi. Siku zao hutimia katika kufanikiwa. Biblia inasema kisha hushuka kuzimuni ghafla. Hawa watu ndio wanaohubiriwa kwenye makanisa. Kibali cha Mungu, muujiza umeonekana, mambo yamekolea vizuri na nini, mapesa, biashara zako, umepata safari ya kwenda Marekani, vitu vingi vizuri na cheo kimepanda na watoto wako si wamekuwa wa kwanza si na nini, si kuna mtu anataka kuiba nyota ya watoto wako, si vitu vyote hivyo. Ndivyo wanavyohubiriwa kwenye makanisa. Biblia inasema ni uongo. Na nimesikia maneno kwenye Ayubu. Sasa tumwamini nani? Tumwamini Mungu kupitia kitabu cha Ayubu au tuamini wahubiri wa uongo?
Tuamini Mungu.
Tuamini Mungu. Tuko tunaangalia somo kwamba kibali cha Mungu, baraka za Mungu hazipimwi kwa mafanikio, hazipimwi kwa vitu. Hebu tuangalie mifano ya watu, tuangalie mifano mizuri ya watu wanne na mfano mbaya mmoja au miwili. Tuangalie kote kote kwa sababu tunaona kwamba hili somo lina maana, yani ni kweli mbele na nyuma. Mbele kwamba kutokuwa na hivyo vitu, kutokuwa na nini sio kipimo sio kipimo cha kuwa navyo si kipimo cha baraka na kibali cha Mungu, lakini vile vile kutokuwa navyo sio kwamba ni kipimo kwamba muda wote unapigwa au unateseka ndio basi Mungu amekukubali. Hapana, vile. Na mara nyingi Mungu ana tabia ya kufanya hivi. Niliposoma sijamuelewa vizuri lakini bado naendelea kujifunza. Na nani ataweza kumjua Mungu? Nani amekuwa mshauri wa Mungu? Biblia inasema hayupo. Huwezi kuwa mshauri Mungu. Lakini Machache ambayo niweza kujifunza na nimejifunza mengi vile vile. Nimegundua kwamba Mungu anaweza kukuinua katika hiki na hiki huku kwingine akakushusha ili kusudi usijivune kupita kiasi. Hilo nalo lipo. Hivi mnajua wale huu mfano sikuwa nao lakini umeletwa hapa, ngoja niuseme. Kisoma kwenye Luka 17 kulikuwa kuna watu wakoma 10 walitakaswa. Waliomba kutakaswa na Yesu akamwambia wakiwa mbali, akasema msije hapa, unganisheni huko nene mkajiogeshe huko mji. Walipofika njiani kabla hajaenda hata kuoga kule Siloamu, wakafanya nini? Wakatakasika. 9 wakaunganisha huko. Walikuwa Wayahudi. Walikuwa nyumbani kwao. Naamini wale watu walienda kwa wajomba na nini kwenda kuanza kufanya party. Huyu alikuwa ni Msamaria mgeni, hana mtu wa kufanyia hata sherehe. Ikabidi tu arudi kwa Yesu kushukuru. Hana pa kwenda. Haya, tuendelee. Ibrahimu, mfano wa kwanza. Tumuone Ibrahimu. Tumeshamuona tushaona Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba baraka zangu ziko juu yako nyingi na watu wanataka baraka za Ibrahimu. Je, wako tayari kukaa bila mtoto mpaka miaka 100? Baraka za Ibrahimu. Hizo ndo baraka za Ibrahimu hizo. Miaka 100 hana mtoto. Labda hana mchumba. Labda hana mke. Labda hana mme. Hey, lakini ana miaka yote hiyo lakini baraka za Mungu ziko juu yake. Sasa watu wanataka baraka za Ibrahimu upande mmoja huu mwingine hawazitaki. Hapana, kama ukitaka kudai baraka za Ibrahimu kwanza hazipatikani kwa Ibrahimu, zinapatikana kwa Kristo. Kwenye kitabu cha Galatia kiko wazi na kitabu cha Warumi. Galatia 3 na Galatia 4. Baraka za Ibrahimu zinapitia katika Kristo. Na baraka kubwa kabisa ni uzima wa milele. Lakini twende tukasome huyo Ibrahimu ambaye tunaona nani asiyejua kwamba Ibrahimu alikaa bila mtoto mpaka miaka 100. Kuna mtu ambaye hiyo habari hana? Aye, lakini nani anayehisi kwamba Ibrahimu hakuwa na baraka za Mungu? Mungu ameshasema ana baraka zake. Hem tuendelee tuone kwamba sasa hivyo vitu haviko pamoja, kimoja kinaonekana ni kama laana lakini ni baraka bado. Yani sio baraka moja lakini kipo, hata kama kipo lakini bado baraka zipo. Hakiondoi ile baraka ya Mungu. Hem tusome katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 2:23 Biblia inasema hivi. Yakobo 2:23. Ngoja niwafundishe pia kitu kingine wakati niko natafuta Yakobo. Unaweza kujifunza vitu vingi ndani ya siku moja kama roho yako bado changa kidogo. Visikulemee. Chukua vile vichache unavyoviweza. Chukua vile vichache unavyoviweza. Hata kama ni mstari ukashika mmoja miwili au ile hoja tu kakaa kichwani, lakini kuna mtu mwingine anasema nataka nivishike vyote na niweze kuviishi. Hapana. Hata mimi mwenyewe kesho unaniambia niviishi hivi sitaweza. Anayesema ni Mungu sio mimi. Kwa hiyo visikulemee pia. Kuna mtu mwingine anasema sasa mbona vimeshakuwa vingi vingetosha vingesha hapa. Hapana, lazima somo liishe. Kwa hiyo tunaendelea Ibrahimu, mfano Ibrahimu, Yakobo 2:23 Biblia inasema hivi. Yakobo 2:23 Biblia inasemaje? Nasema hivi, maandiko yale yakatimizwa yaliyonena Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Rafiki sio watu wengi walioitwa, watu wachache waliitwa rafiki za Mungu kwenye Biblia. Nadhani ni Daudi, Ibrahimu nadhani na Musa. Waliitwa lakini tumwangalie Ibrahimu kwanza. Anaitwa rafiki wa Mungu lakini anafikisha miaka 100 hana mtoto. Hakuna kitu kinachoumiza nafsi ya mwanadamu. Ukiacha ulimwengu uliokufa, lakini watu ambao bado walikuwa na ufahamu na mguso wa roho wa Mungu tangu wazaliwe. Tangu ukiacha shetani alipoitawala dunia, kama kuishi ukakosa uzao. Unafika sehemu fulani hata zile pesa na ile elimu na kile kitu vikakuuma. Lakini Mungu anasema bado wewe ni rafiki yangu lakini huna mtoto mpaka nitakapomtoa miaka 100. Biblia inasema ujue Sara hakuona mkwe. Hakumuona Rebeka. Sara alikuwa kwenye mlango wa 23, Rebeka alikuja mlango wa 24. Kwa kitabu cha Mwanzo. Kwa sababu yule mtoto alipatikana uzeeni, alikuwa kama kitukuu. Isaka alikuwa kitukuu. Lakini Mungu alikuwa rafiki yao na walikuwa wanakutana naye mara kwa mara mara, anasema siwezi nikamficha Ibrahimu. Mara, lakini bado hiyo baraka Mungu alikuwa hakuiachilia kama tunavyohesabu sisi. Ila anasema hiyo ndo baraka yangu kubwa ninayokupa ya uzao.
Sasa nana mnamuelewa Mungu, msilazimishe kumuelewa Mungu zaidi alivyo. Nawasomea Biblia. Siwasomei maneno yangu. Tunaona Ayubu anakiri kwamba waovu na nini na nini wanastawi, lakini anasema mwisho wao ni kudondoka katika shimo. Mwanzo sitaenda huko, nitaisema tu. 15:2 na 3 Ibrahimu mpaka anamuuliza Mungu anasema wewe umeniambia utanibariki. Ibrahimu wakati mwingine alikuwa binadamu kama sisi. Na Yakobo anasema wale watu walikuwa binadamu kama sisi. Tabu walizokuwa wakipitia, mawazo, vitu vilivyokuwa havielewi kama vile na mimi na wewe. Anamuuliza Mungu anasema okay, wewe Mungu umeniambia kwamba utanibariki. Sasa angalia ninaondoka na uzee wangu huu na hivi vitu umenibariki vyote hivi. Ni nani atakaye nitarithiwa na Mwedomu, mtu mgeni. Alikuwa anaitwa kitu kama sikosea Ahimeleki. Mungu anasema hapana, wewe kuwa na subira. Unajua Mungu alikuwa anamtafuta subira Ibrahimu. Unaelewa hiyo? Subira na imani ni vitu haviachani. Huwezi kuwa na subira bila kuwa na imani. Na ukiwa na imani itakupa subira. Mungu akamsubirisha sana Ibrahimu kwa sababu alitaka kumpima imani yake iliyokuwa kuu kabisa. Na baadaye akaja kuipima kwa kutaka kumbeba yule mtoto kumuondoa mpia. Mungu wako huyo. Na Mungu wako anatenda kazi. Na wa kwangu. Tuendelee. Unaona kwamba Mwanzo 15:2 na 3 Ibrahimu mpaka anaanza kumuuliza Mungu anasema okay, hizo baraka ziko wapi sasa? Mpaka naona naelekea uzeeni, naingia kaburini bila hii nyumba nitaiacha wapi? Ama maisha yangu nitamwachia nani? Anasema hutamwachia Abimeleki yule aliyekwenda kumuolea Isaka. Pana. Ukiwa na subira kuna nyakati zitafika nitakupa uzao wako. Rumi 4:19-20 Biblia inasema hivi. Rumi 4:19-20, mtende haraka kidogo kusudi tuijue Biblia hii. Rumi 4:19-20. Nenda haraka kidogo. Nani anaelewa ile somo? Naogopa kufundisha somo ambalo inaeleweka eh? Ningekuwa nawaambia maneno ya uongo uongo, mngekuwa mnadhani mnaelewa, mngekuwa mnaelewa. Ile ambayo unaona ulielewa vizuri ndio unaelewa kwa taifa. Rumi 4:19-20 anasema hivi. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Biblia inasema Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani. Alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Yaani akijiangalia mwili wake, unajua mtu anafika sehemu fulani anazeeka ambako unaona kama mwili wangu umekufa. Hauna chochote. Hauna nguvu, hauvutii, umejawa na mikunjo, umejawa na magonjwa na udhaifu, umekufa tu. Anasema aliona mwili wake umekuwa, anasema akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwamba asiamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Katika hali hiyo ya kukata tamaa, ya kuishiwa, ya kufanya nini, kwa sababu hakuwa udhaifu wa imani, akiona mwili wake lakini bado akatiwa nguvu. Hatimaye mambo ya Mungu yakatimia, ahadi za Mungu zikatimia. Na hazikutimia zote. Zilikuja kutimia kwenye vizazi vilivyofuata. Hebu tuangalie kidogo Yusufu. Ujumbe ni nini kwenye hapo kwa Ibrahimu? Ujumbe, usiangalie uzao, usiangalie familia. Je, wewe ni rafiki wa Mungu? Ndio kipimo kikubwa. Wewe, maandiko yanakushuhudia kwamba wewe ni rafiki wa Mungu? Ah, utasema amejisifu, mimi ni rafiki wa Mungu. Mimi naye nena na wewe. Namkosea. Kwani Ibrahimu hakumkosea Mungu? Ana makosa mengi tu, lakini anaitwa mimi ni rafiki wa Mungu. Hebu nenda kajitafakari ujiulize kwamba wewe ni rafiki wa Mungu, ndio kipimo kwamba Mungu kibali cha Mungu juu yako. Je, Mungu anaweza akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye? Huyu ndiye binti yangu niliyependezwa naye, mienendo yake inanipendeza. Tuendelee mbele. Tumwangalie Yusufu. Leo nimeamua tu kwenda kwenye wale watu wa Agano la Kale. Muda umeenda, lakini twende kidogo. Yusufu mlango wa 37 ndo habari nyingi za Yusufu zinaanzia pale. Yaliyomtokea yote yanaenda mpaka mwisho. Kitabu cha Mwanzo, hii kitabu sio wageni tushakisoma. Yusufu mlango wa 37 tusome mstari ule wa 28. Biblia inasema hivi.
Yusufu 30 mlango wa 37 mstari wa 28 Biblia inasema wakapita wafanya biashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Huyu mtu katika picha ya juujuu ni kama matatizo yamemwacha. Mungu amemwacha, ameuzwa na ndugu zake wamemkataa. Tena sio ndugu wote wale, ni wazao wa uzao wa baba yake. Wakamuuza. Kwa hiyo huyu kwa nje kwa vipimo vya makanisa ya leo hakuna Mungu hayuko naye na kibali cha Mungu hakiko juu yake. So hana watu, yuko ugenini, amepigika huyu. Hem, twende katika kitabu cha Mwanzo 39 tusome 20. Biblia inasema hivi. 39:20 Biblia inasema ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia, niko 30, tuandie, nimesema 39. Twende 39, nilikuwa nimeenda sio. 39:20 Biblia inasema hivi. Bwana wake akamtoa Yusufu, akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa kwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Mbali na kuuzwa, mbali na kukataliwa ndugu zake. Na huku nyuma alikuwa anapendwa na baba yake. Na baba yake rafiki wa Mungu vile vile Yakobo. Lakini matatizo yanaanza kumtokea moja baada ya jingine. Anaanza anauzwa, anafitinwa kwanza, baadaye anafika kule anazushiwa, anaingizwa, yani ndani ya utumwa anawekwa na gerezani. Nani asiye leo hii Mkristo hataki kusikia habari za Yusufu kwa sababu hazimpi ile raha ya juju ya haraka haraka hii. Hapa nakuhakikishia Mungu yuko pamoja na Yusufu katika tabu hizi. Kwa hiyo sio hawa kina Yuda walikuwa mbaki nyumbani wana kama naamini walikuwa sijana ana makahaba saba na yuko nyumbani. Si mtoto wa Yakobo anakubalika, huyu yuko utumwani, tena ndani ya utumwani yuko kifungoni. Mungu ndo anafanya kazi. Ukiona huelewi usiniulize, nenda kamuulize Mungu kwa nini ulifanya vitu vya namna hii. Mimi sitakujibu hapa. Nakusomea mistari. Nitafafanua kidogo. Lakini fanya tafakari na Mungu wako. Tulikuwa kwenye Mwanzo 39:20, twende mstari unaofuata. Ilikuwa 20, twende 21. Mimi nitakusomea aliyoandikwa. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akimfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Yaani hata ndani ya gereza, ndani ya utumwa, ndani ya kifungo, Bwana alikuwa pamoja naye. Lakini kwa dunia leo hapana. Mungu yuko pamoja naye. Leo hii watu wakiangalia kanisa dogo kama hili wanaona Mungu hana hilo, hayuko kwenye hilo kanisa. Na kuhakikishia Mungu hayuko kwenye kanisa la mamilioni na mabilioni ya binadamu, kwa sababu Biblia inasema njia inaenda kwenye upotevu ni pana, naona ingia ule wanaiona. Kote. Elewana kidogo. Mungu yuko pamoja na Yusufu. Lakini mambo ya Yusufu hayamwendei vizuri. Na yanaweza kumwendea baadaye vizuri, lakini pia hayakuwa mazuri sana. Alimaliza mwendo katika hali fulani. Baadaye alibadilishwa akawa kiongozi, akawa nani. Hey, Mungu anaweza akawa haja, akawa yuko pamoja na wewe leo. Na by the way, tafuta kutembea na Mungu kipindi kirefu, hata wakati uko kwenye tabu, hata wakati ukija kwenye raha. Twende kwenye kipengele, tuone mfano wa mtu mwingine. Tuone mfano wa Daudi. Kitabu cha Samueli wa pili. Sichoke, leo ni Jumapili. Jumapili huwa sio siku ya kula chakula kidogo kidogo, ni kushiba. 2 Samueli 15 Biblia inasema hivi. Kitabu cha Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili kwa sehemu kubwa kimeongelea habari za Daudi. Mtafuta Daudi, Samueli wa pili au Nyakati wa kwanza mwishoni. Anasema hivi, Samueli wa pili 13. Anasema hivi, Samueli wa pili 13. Tusome 13 tena. Samueli wa pili 13 13 14. Biblia inasema hivi. Nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa.
Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamteza nguvu akalala naye. Daudi alikuwa na watoto wawili. Hivi ni tukio baya, lakini ndani ya matatizo na ni dhambi hizi. Lakini bado haina maana kwamba Mungu ameondoka. Daudi ana watoto wengi, mmoja wapo ni Amnon, mzali wake wa kwanza, wa pili ni mwingine mmoja ni binti yake anaitwa Tamari. Anambaka binti yake. Yaani kaka anambaka binti ndani ya nyumba ya mfalme, rafiki wa Mungu. Sio kitu cha kawaida hicho. Sio kitu, ilikuwa ni aibu. Kama huyu mtu alikuwa anahubiri, watu wangekataa wasema hapana, hili jambo halina kibali cha Mungu, huyu mtu hafai. Lakini dhambi inafanya. Kamkuta. Tuko kwenye Samuel 13 15. Nimesoma ngapi? 13. Twende 15. Hivi nimetoka kusoma wapi? 13 13, si ndio? Tusome 28, 13 28 29. Biblia inasema hivi. 13 28 na 29. 13 28 na 29. Biblia inasema hivi. 28 29. Biblia inasema hivi. Kisha Absalom akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni Amnon, ndipo muweni, msiogope, si mimi niliyewaamuru, iweni hodari, iweni na ujasiri. Basi watumishi wa Absalom wakamfanyia Amnoni kama alivyomwamuru Absalom, ndipo wakaondoka wana wote wa mfalme wakapanda kila mtu nyumbani mwake wakakimbia. Kuna ndugu mwingine hao wawili kumetokea ubakaji, jambo baya. Anatokea kaka ambayo wanashare mama. Absalom na yule binti walikuwa mama mmoja, baba Daudi. Alafu huyu ambaye alikuwa baba mama tofauti. Huyu kaka huyu alikuwa mdogo kwa huyu, akafanya mbinu wamuue. Amnon akafa. Watoto ndani ya nyumba ya Daudi wanauana, wanabakana. Haya mambo havikuwa vipimo vya baraka kwa vyovyote vile. Lakini hata hayo bado yanaweza kutokea. Je, anampendeza Mungu? Hapana. Sidhani kama pia Mungu alikuwa anapendezwa na kifo cha Kristo, anateswa msalabani, lakini ilibidi hayo yote yatokee. Tuonyesha kwamba baraka sio mambo mazuri tu, hapana. Na mambo mazuri pia ni baraka za Mungu eti. Nani ananielewa? Nani anaelewa Biblia basi? Shukuru Mungu kwamba unaweza kuletewa maneno kama hayo yakasikiwa masikioni mwako. Samueli wa pili 15, naweza nikakaa humo sana lakini nipunguze tu, ni habari za Daudi tuzimalize. 15 15 14 anasema hivi. 15 15 14 anasema hivi. Mjumbe akamfikiria Daudi akasema, mioyo ya watu wa Israeli imeshikamana na Absalom. Basi Daudi akamwambia akawaambia watumishi wake wote walioko pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapana mtu miongoni mwetu atakayeokoka mkononi mwa Absalom. Haya, fanyeni haraka tuondoke, asitupate kwa upesi akatuletea maovu na kutupiga mji huu kwa makali ya upanga. Ndio akakimbia mpaka sehemu inaitwa Mahanaimu. Daudi ani kama anapinduliwa na mwanae huyo Absalom aliyemuua mwanae mwingine. Daudi anakimbia, ufalme unapotea. Alikuja kurudi baadaye. Nani ananielewa? Somo limekuwa gumu kwani? Huo ndio ukweli mtupu. Kwa hiyo hatuoni haya mambo yanayomwendea Daudi. Daudi anakuambia mimi nalala usiku nalia. Lakini alikuwa mfalme, cheo alikuwa nacho. Cheo alikuwa nacho. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 13:22. Matendo ya Mitume 13:22. Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 22. Tena Mitume 13:22 Biblia inasema hivi.
15:22 Biblia inasema hivi. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Ushuhuda hapa ananena Paulo akiongozwa na Roho. Anashuhudia kwamba Daudi na hayo madhira yote Mungu alishuhudia kwamba nimemwona Daudi mwana wa Yese ambao moyo wangu umependezwa naye. Kibali changu kiko juu yake. Nani anaelewa hili somo? Tulieleweelewe basi kidogo eh? Sina muda wa kuangalia vipi Meshach, Shadrach na Abednego na Daniel. Wakawa wanatupa kwenye matundu ya simba, kwenye matanuru ya moto. Vipi Musa? Musa anatembea miaka 40 hakufika hata nchi ya ahadi, aliishia juu ya mlima wa Abarimu. Akaiona kwa mbali. Lakini Mungu alikuwa na kibali chake kiwa juu ya Musa. Vipi Ayubu? Mambo aliyopitia Ayubu ukipitia wewe, lakini Mungu anasema Ayubu alikuwa mtu aliyekuwa mwema kuliko watu wote wa mashariki nyakati zile. Vipi Mariamu mama yake Yesu? Yanamkuta anajikuta amejitunza yuko safi, anajikuta na mimba la kuokoteza. Hajui imetoka wapi. Mpaka alipokuja kuambiwa. Na siku ya kujifungua Hana anajifungulia kwenye zizi la ng'ombe. Leo hii kibali ni kwamba amejifungulia kwenye hospitali kubwa kuliko zote, na kulikuwepo kusina madaktari bingwa watano, wote walikuwa wanamwangalia kwa karibu na manesi walikuwa wamesimama wanaangalia. Ndicho kibali? Hapana. Mariamu mama wa Yesu aliifungulia kwenye holi la ng'ombe, sehemu anapokula ndama na ng'ombe. Leo hii akitokea mtu akajifungulia kwenye mazingira kama hayo ataonekana kibali cha Mungu hakiko juu. Na usije kusema kwamba vitu vizuri havikuwepo, vilikuwepo, nyumba za wageni sehemu nzuri nzuri zilikuwepo, lakini hakuwa labda na pesa kulipia au zilikuwa zimejaa, yani hakuwa kwenye vipaumbele. Leo hii nakwambia hata ukiwa na hela ukamwambia kwamba naenda kulala sisi Serena Hotel, unaweza usipate nafasi. Wakikuangalia tu wanaona huyu ngoja tusubiri, kulikuwa kuna booking za watu wengine wenye hela zao. Huyu atabuku alafu atashindwa kulipia chumba kitalala bure. Ndio walikuwa Mariamu hao. Na hata siku zilipotimia za kwenda kumpeleka yule mtoto kumweka mbele za Bwana, mzaliwa wa kwanza kiume alikuwa anapelekwa mbele za Bwana na anakombolewa ndo anarudi nyumbani. Lazima alitakiwa baki pale Maria kama alivyofanya Samueli. Nenda kusoma kitabu cha Samueli. Aliambiwa kwamba kama mtoto wa kiume anapeleka kondoo nadhani na mbuzi, vitu viwili. Lakini kama mtu ni maskini unapeleka makinda mawili ya njiwa. Vindege vidogo viwili. Yesu alipeleka vikinda viwili vya njiwa, walikuwa maskini. Ndio alienda navyo. Kwa sababu imeelezwa namna ambaye hana uwezo apeleke nini. Maria vitu vingi hakuwa kwenye vitu vizuri sana, lakini akamzaa mfalme mkombozi wako na wa kwangu. Vipi wale mitume? Wengine waliuawa, wengine waliteseka, wengine hawakuwa. Hebu niambie, vipi akina Yohana Mbatizaji? Wako wengi. Wale watu wote ambao walionekana kibali cha Mungu wako juu yao, mambo ya Mungu hayaendei vizuri, ndio walikuwa marafiki za Mungu, ndio mambo ya Mungu kimsingi yalikuwa kibali cha Mungu na mapenzi ya Mungu yalikuwa juu yao. Lakini pia nimesema haina maana kwamba Mungu hatakupa vitu vizuri, pia atakupa. Lakini isije hata siku moja ukadanganyika na huu uongo wa duniani uliojaa kwenye uso wa dunia, kwenye makanisa. Ili somo nimetumia mistari mingi, sio mingi kama ambavyo nimekuwa nahubiri, imefika tu 20, itafika 21 mwisho. Lakini usishangae ukajipanga watu wakaanza kulipinga kwa maneno ya kufikiri. Hana mstari hata moja, lakini anakuambia haipo kwa sababu iko, anakuambia anajifanya kulipinga kwa fikra zake tu. Unapinga, na hii ni mistari niliyoandika mingi niliyotamka mdomoni mingapi? Lakini watu watajifanya kuyapinga kwa fikra. Alafu wanatafuta Kibali cha Mungu eti. Huwezi kumpinga Mungu kirahisi rahisi kwa kubalika. Hata siku moja. Kipimo cha kwanza kabisa kwa cha Mungu kunyima kibali chake ni kupingana na kweli yake. Kipimo sio kwamba una nini huna nini. Kipimo unapingana naye. Mtoe mifano ya watu wa wengine sasa ambao walikuwa kwa macho ya dunia, kwa macho ya makanisani, kwa macho ya walokore, niwataje kwa majina yao, wanaonekana wana vibali vya Mungu, wana kibali, wana baraka za Mungu. Hem, tuangalie. Tena kwenye kitabu cha Luka mlango wa 12. Luka 12. Twende haraka. Kusudi somo la leo liwe fupi kidogo. Luka 12 mstari ule wa 16 mpaka wa 20. Luka 12 16 na 20. Anasema hivi. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Huyo kabarikiwa kwa vipimo vya warokore. Kwa hiyo huyo ana baraka za warokore na makanisa. Nasema uongo? Hey, kwanza alikuwa tajiri. Shamba likazaa sana. Sasa mlokore apewe nini? Muujiza umeshaonekana. Wale zenu kwa kweli pole sana. Pole sana ndugu mlokole. Pole sana. Haya tuendelee. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Yaani baraka zimemzidi. Hajui aanze wapi. Unajua kuna watu wengine anashindwa ale chakula gani? Kuna samaki, kuna nyama, kuna kuku, anabaki ana vilambalamba vyote. Na kuja kitimoto kuna msubiri. Sasa huyu naye baraka zimemzidi, hajui cha kufanya. Mlokole huyu. Tuendelee. Nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu, kisha nitajiambia, nafsi yangu umebarikiwa sana. Ndio maana yake. Una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba. By the way, hakumbuka kama amepewa na Mungu, kajiwekea yeye mwenyewe. Ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika. Kwanza alikuwa amepata kwa wakati mmoja tu. Lakini anasema ni miaka mingi. Anaanza kujisifu. Pumzika basi ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa kusoma neno la Mungu kwa mfano. Leo hiyo watu wako makanisani na kwambia nimekuwa mfanya nini? Hajui. Ukimwambia kuna kitabu kinaitwa Mathayo mlango wa 24 inahusu nini, anakuambia kwani nitakiwa nijue? Ninajua Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, nusu imesha. Ole wao. Neno la Mungu halipingwi. Pingwa kwa kinywa lakini litimia kwa matendo. Yaani injili inayohubiri sio injili mbaya. Injili ya kweli. Nawaambia kwamba msije mkatatanishwa na mambo mnayoyaona kwa macho yenu. Yatafakari kwa jinsi ya neno la Mungu. Ukiona vitu havikuendea vizuri usije kafadhani. Ukitaka kujua kama vitu havikuendea vizuri, uone umekatiza wiki mbili hujaenda kanisani, usome neno la Mungu, umeambatana marafiki zako, simu yako imejaa matakataka, umefanya nini? Unajua hapo kibali cha Mungu hakiko juu yako. Kwa hiyo hapo sitakudanganya. Tulikuwa kwenye Luka 12, tufunge kwa Luka 16. Hatuna zaidi hapo. Luka 16. Kwa hiyo huyu mtu kwa vipimo vya dunia, kwa vipimo vya makanisa, kwa vipimo vya marokole amebarikiwa, lakini Biblia inasema ni mpumbavu. Luka 16. Tuko kwenye 12. 16 na 20 Biblia inasema hivi. 16, 19 na 20 Biblia inasema hivi. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri, baraka hizo. Tajiri sio baraka jamani. Endesheni magari yenu. Nyumba. Mimi na nyumba 7 hapa mjini. Na sio vijumba jumba, magorofa. Bilioni bilioni. Alikuwepo mtu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani. Leo hii mavazi ndio kipimo Cha watu kufanikiwa. Alikuwa anavaa mavazi ya kifalme haya. Na kula siku zote kwa anasa. Leo hii kipimo cha watu ni kuweza kutoka kala vitimoto, akala kuku, akala vitu vyote, akaenda sijui mahoteli makubwa makubwa, anatoka hoteli moja, anasafiri sijui kwa Zanzibar, sijui kwa Morogoro, yuko wapi. Ndio kipimo. Anakula kwa anasa. Mimi nawaambia ukweli kutoka kwenye Biblia kwenda kwenye maisha ya kila siku mtakayokutana nayo. Leo hii ukitoka hapa utakutana nayo. TV yako itakuhubiri hivyo. Alafu baadaye itakudai hela. Na itaweka M-Pesa na Tigo Pesa na Halo Pesa na Airtel Money na Zantel Money na vyote vyote money pamoja na akaunti ya benki NMB, CRDB na TPB, kila sehemu utakuta zimewekwa pale uchangie. Ushadanganywa vya kutosha. Anasema kwa kuwa akama nilikuwa mstari wa anasema alikuwa mtu mmoja tajiri aliyekuwa anakula kwa anasa. Leo kipimo cha kula kwa anasa ni kipimo cha kubarikiwa na Mungu. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi. Habari za tajiri na kwa kanisa kama hili sio wageni. Najua ugeni ni kujua haiko iko wapi. Lakini tuko 16. Lakini baadaye tunaona kwamba huyu tajiri anapotelea motoni, anaanza kulia, anaomba angalau kidole cha Lazaro kichovyewe kwenye maji aende akadondeshe kwenye ulimi wake. Biblia inasema alikuwa kwenye moto. Leo wanakuambia leo hakuna moto. Moto upo. Inawezekana Lazaro alimaliza maisha yake hakubarikiwa duniani. Lakini ngoja nisome mstari wa 24 nisije nikawa nimeruka sana. Biblia inasema hivi. Akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole. Yule ambaye alikuwa ana mbwa anaramba vidonda, anatamani kujishibisha kwa kula kwenye mapombo yake na hampi nafasi. Anaendelea anasema, akalia akasema, Baba Ibrahimu nihurumie, mtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini au kuna watu wameisha maliza raha zao hapa duniani. Kama kuna Lexus aliziendesha, kama ni mabenzi aliendesha, kama ni majumba, mwisho wake ni hapa. Baada ya hapa nasubiri moto wa jehanamu. Hilo nalo ni kubwa na ni namba kubwa. Iliko hivi. Hii sio kitu cha kwenye Biblia ambacho hakipo duniani. By the way, ukipeleka injili nishawaambia ukikuta mtu kwa parking kweche usitegemee kwamba atalipokea jina la Yesu. Anakuwa tayari. Anasema ole wenu Mafarisayo kwa sababu anasema anatumia neno gani? Anasema faraja yenu mmeshaipata duniani tayari. Ningeweza kusonga mbele na zaidi na zaidi lakini tutaishia hapa. Tumetoka kujifunza somo, ningeweza kulifanya refu zaidi lakini itosha tu kwa hapa kwamba sio vitu ulivyo navyo, sio uzao ulio nao, sio elimu ulio nayo, sio chochote ulicho nacho ambacho ni kipimo kama unavyodanganywa na makanisani na wahubiri kwenye ma TV na manabii wa uongo na watu wa makanisa yao makubwa. Hapana. Nenda akapate kweli kwenye Biblia. Somo mojawapo linalosema kweli ni hili tunatoka kulihubiri. Litakubaliwa, litakataliwa, I don't care. I don't care. Nimesema kweli? Basi. Paulo anasema, je, ni wanadamu ninao washawishi? Galatia 1:10. Au Mungu? Anasema kama ningekuwa ninajaribu kuwashawishi watu waelewe, wakubali, nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Yani kama somo langu lingekuwa linalenga watu wengi walikubali, like ziwe nyingi na watu wakubali na watu wajae, ningekuwa simtumikii Kristo kama anavyosema Paulo kwenye Galatia 1 mlango wa 10. Galatia 1 mstari wa 10. Lakini tumesema kweli. Mungu akubariki. Akupe mahitaji ya nafsi yako. Na zaidi sana akupe vile alivyovinia kwa ajili yako. Na mimi pia nisijisahau. Na wewe pia ulioko huku na huku. Mungu pamoja na ninyi na walinde watunze. Tukutane siku ya Jumatano, siku ya shule ya Biblia, na kibali na baraka za Mungu za kweli ziwe juu yako wakati wote. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumenena yote haya. Amen.